Gen Z.
Niliwanyorosha.
Hawa maGen Z ni hatari.
Nitajaza hapa askari mpaka mahali ya kukaa ikosekane.
Hatujui next watakuja na nini.
Hiyo ni maneno ya upuzi kabisa.
Hawa watoto ni dangerous.
Na ndio kwa sababu niliwanyorosha.
Yaani mtu anaenda maandamano na amebeba sanduku yake.
MTAJUA hamjui.
Tafadhali, mimi maandamano siendi.
William, kuna wajamaa wameingia street, sijui kama unawajua.
Hawa majamaa mimi nawajua.
Of course, of course.
Kuwajua sio shida, cha muhimu ni unawaelewa.
Nawaelewa sana.
Kumbe unakuwa umejipanga mapema hivi.
Na ndio kwa sababu niliwanyorosha. What? Niliwanyorosha.
Nilisikia tumeachilia vijana huko, wanaweza kuwa wangapi hivi?
Askari 3,000.
For what?
Yaani unasema hao wote wako ground?
Si ndio?
Lakini William, hao wote ni wanini sasa?
Na nitaongeza wengine askari 2,000.
Unamaanisha chenye unasema ama ni jokes tu?
Na si mchezo.
Hawana ubaya, hakuna haja ya kudeploy askari wengi hivyo.
Nitajaza hapa askari mpaka mahali ya kukaa ikosekane.
Come again.
Nitajaza hapa askari mpaka mahali ya kukaa ikosekane.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hawa jamaa wanakaa hata kwa signpost juu.
Hiyo maneno haitaendelea.
Lakini William, si ni their constitutional right kupicket?
Hiyo ni maneno ya upuzi kabisa.
No, dey where God keep you abeg.
Sasa mbona uwazuie na ni njia moja ya kupitisha ujumbe wao kwa serikali?
Hakuna tofauti ya wale wezi na wale wanaenda kuchoma barabara huko ya maandamano. They are the same. Ni watu kumbavu.
Kwani ushakasirika na tunajadiliana tu?
Kama mnataka kuendelea, MTAJUA hamjui.
Hey, huku sio kuzuri, lazima tutulie kwanza.
Stop listening to those threats.
Kiingereza mingi mnatufanyia catwalk hapa around.
Unajua sisi hatujatosheka kuongea na serikali kwa sababu mambo tunataka ishughulikiwe wameiassume.
Enough is enough. Haiwezekani tena.
Unamaanisha hatuwezi andamana tena?
Haitawezekana tena.
William, usiongee hivyo haki.
Wasione ya kwamba tumesema tuongee. Wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo.
Ala, kwani ilikuwa ikuwe serious hivyo?
Mchezo hatutaki.
Okanga, imagine William amekasirika hadi ametukazia maandamano.
I make sense. It cannot make sense.
Kama angeturuhusu tungeenda wote.
Tafadhali. Mimi maandamano siendi. Mimi siendi.
Omosh, kwani hii maandamano ilikuwaje yenye Okanga amesema hawezi tokea?
Leo nimeona maandamano yenye sijaiona na macho yangu.
I say, what are you talking about?
Kulifanyika nini yenye hata wewe hujawahi ona?
Yaani mtu anaenda maandamano na amebeba sanduku yake. Jeneza yake na anaenda maandamano. Hatujui next watakuja na nini.
Hey, imagine hata mimi hapo niliingiza uoga. Hebu imagine hata jeneza walibeba.
Nilisema hawa maGen Z ni hatari.
Alafu hata sio moja, zilikuwa mingi.
Wewe unafikiria huyu anafikiria nini?
Hata mimi hii maneno ilinishinda. Hebu we imagine mtu kubeba coffin na hata sio moja na ni mpya, alafu anaenda anaacha town.
Tulisema hawa watoto ni dangerous. Hawakusikia.
Sahii serikali ilisikia wito wa vijana, imepanga kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja, wazungumze, ndio watatue hii shida, na hiyo ni njia fiti ya kuhakikisha amani inaendelea.